Nikuulize, kwani hakuna mwanamke aliyeponywa kwa kushika pindo la vazi la Bwana na ile nguvu iliyokuwa ndani ya Bwana ikashuka na kumponya?
Mm. Kabisa. Mm. Kabisa.
Na wakati huo watu wengine wote walikuwa wanamgusa, lakini kwa sababu issue ya ile nguvu sio kuhusiana na kwa sababu unamgusa, ni kuhusiana na ule uelewa, ufahamu wako ulionao nyuma ya namna unavyomgusa.
Mm. Mm.
Sababu kuna watu walikuwa wanamgusa pale wengi, lakini hawakupona.
Mm.
Ila yule mama alimgusa kwa mguso wa imani, lakini aligusa pindo tu la vazi na uponyaji ukamfikia.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana nguo yako wewe unaovaa kawaida, nguvu ya Mungu inaweza ikaflow kwenye hiyo nguo.
Mm.
Unasema, mtumishi. Biblia inaonyesha namna ambavyo Bwana amewachukua wale mitume watatu, kaenda nao mlimani kuomba. Wakati anaomba, Biblia inasema nini? Mwili wake wote ukabadilika, ukawa unang'aa kama jua, mavazi yake yanametameta kama theluji.
Mm. Mavazi pia. Mm.
Mavazi alikuwa amevaa. Ina maana ni ile nguvu ya, ningesema ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya moyo wake.
Mm.
Kila akiomba ile nguvu ina, yani kama vile inachochewa, ni kama generator. Tumewahi kuzungumza hapa kuhusiana na dunamis, yani inaitwa dynamic power which cause changes, yani nguvu endelevu inayosababisha mabadiliko.
Mm. Mm.
Iko ndani yako, ndani yangu na ndani ya kila anayeamini.
Mm.
Na kila unavyoomba ile nguvu inachochewa. Ikichochewa inakuwa, yani kama vile, ni kama vile taa inaanza kumulika na kumulika na kumulika, inakuwa kali mpaka inaweza ikatiririka kutoka ndani ya roho yako ikaenda kwenye nafsi, ikaja mpaka kwenye mwili, mpaka mwili, nguo zako zote zikabadilika zikawa nyeupe kama theluji, kwa sababu ile nguvu.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu ambacho Bwana alienda kuonyesha wale mitume haikuwa cha mara, yani ilikuwa sio ni unasema event ya mara moja, ni jambo lilikuwa linamtokea kila mara. Ila this time sasa, sababu ameenda nao anataka kuwaonyesha, yani ni kama vile umegraduate, umetoka kutoka yani level moja, hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo anakuleta anakuambia hebu njoo uone. Na ndio maana kwake haikuwa mshangao, haikuwa kitu kwamba unajua no. Yaani ilikuwa ni common kwamba hapo ndo aliko. Sasa kama anointing tu au ungesema upako au nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako inaweza ikashuka mpaka kwenye nguo zako. Allah kada bala basi. Wewe unafikiri inabidi tu uvae nguo yoyote tu. Unakuta mtumishi amevaa nguo anaenda kanisani limechorwa fuvu pale mbele. Imeandikwa maneno ambayo ndio nimeshaona na nimeshahudumu kwa watu, nimemkuta mtu namna hiyo, vijana tena mara nyingi.
Kweli. Mm. Kabisa. Mm.
Mpaka unamwambia no, hii t-shirt usivae tena. Sio sawa. Unavaa nguo ina signs fulani ambazo wewe unaziona, kumbe zile sign ni, sikiliza. Biblia inasema
Mm.
kuna kitu kinaitwa ishara, miujiza na maajabu. Umeikuona kwenye Biblia?
Mm.
Ishara, miujiza na maajabu. Kwa hiyo ishara inaashiria kitu fulani. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zinaweza kwenye nguo, kwenye maandishi, kwenye nini, zinamaanisha.